Klabu ya Simba iko katika mazungumzo na winga wa Mamelodi Sundowns Thapelo Maseko mwenye umri wa miaka 22 kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezaji huyo aliyeibuka mchezaji bora MVP wa African Football League, mchezaji huyo amepoteza namba chini ya kocha Miguel, tofauti na alivyokuwa kwa Rhulani Mokwena. Mchezaji huyo ni pendekezo la kocha Fadlu Davids na ameuomba uongozi wa klabu hiyo kutumia nafasi ya kutokupata nafasi katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini ili kumpata kirahisi mchezaji huyo kuja kusakata kabumbu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Na hii inaweza ikawa ni tekniki ambayo Simba ameitumia kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye kwa pale South Africa katika msimu wa 2024-25 amecheza michezo 8 pekee katika ligi ya PSL pale South Africa na kufanikiwa kufunga goli moja tu. Lakini vile vile msimu wa 2023-24 alicheza michezo 6 hakufunga goli lolote, na hii inakuonyesha namna gani ambapo tangu ameondoka kocha Rhulani Mokwena hajawa mchezaji ambaye ni wa kutisha zaidi ya wa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini kocha Fadlu Davids ana imani kwamba anaweza akamtumia katika msimu unaokuja na akaleta matunda ambayo yeye mwenyewe anaamini mchezaji anapaswa kuonyesha kwenye timu. Lakini pindi mwalimu tu anapomcomment mchezaji na kumuhitaji, maana yake anajua ni namna gani ambavyo anaweza akamtumia. Sio mara ya kwanza walimu kuhitaji wachezaji wa kariba ambao anaona kwamba wanaendana na falsafa yake ama mbinu na vile vitu ambavyo anavitengeneza kutokana na timu kupata matokeo. Kwangu sitoshangaa kumuona mchezaji huyu akija ndani ya kikosi cha Simba na kudeliver na tofauti ambavyo watu wengi wanavyofikiria. Kucheza michezo michache katika msimu uliopita sio suluhisho la kusema kwamba hatakuja kudeliver, lakini mchezaji anahitaji time ndani ya timu kwa ajili ya kuja kuonyesha namna gani ambavyo mwalimu anaweza akamtumia. Mwalimu ndio anajua, na mwalimu anavompoint mchezaji basi anajua ni namna gani ambavyo anaweza akamtumia, nini ambacho kimesababisha mpaka yeye akamuhusisha huyo mchezaji kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu yake, na naye anajua jinsi gani anaweza akamtumia kwa ajili ya timu kupata matokeo na kunufaika kutoka kwake.